Niko na mchambuzi Norbert Hongoli, moja kati ya wachambuzi ambao tumekuwa tukitumika kwa pamoja kuona namna gani ambavyo tunakufikishia wewe taarifa, lakini pia kukufahamisha kuhusiana na yale yanayochukua nafasi. Umeona siku 57 zimetosha kwa Zaron Maki kuhudumu kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na kwa hakika kwenye msimu huu anahudumu kwenye michezo miwili ambayo anafanikiwa kuipa Simba ushindi katika michezo yote miwili, alama 6 ameweza kibindoni. Lakini taarifa ambazo nilizipokea awali kabla ya Simba kuthibitisha ni kwamba huenda akatua nchini Misri nako klabu ya Al Ittihad ya pale nchini Misri, na taarifa rasmi ni kwamba Simba wamefikia makubaliano ya kuvunja mkataba na kocha huyu ambaye alisaini mkataba mwaka mmoja ambao hajatumia hata miezi 6 mpaka hivi sasa, na hivyo kwa kiasi kikubwa inaonekana kama huenda masuala ya mpunga yamekaa vizuri kwa upande wa Waarabu hawa kutoka pale Misri, Al Ittihad. Norbert Hongoli, wewe ni mchambuzi wa soka, taarifa umeiona na nimeona pia kwenye ukurasa wako wa mtandao wa kijamii ukishare kuhusiana na kile ambacho Simba amekiweka hadharani, lakini taarifa za awali ndo hizo. Hii ina maana gani? Msimu ndo unaanza, michezo miwili, na tunafahamu mwezi huu pia Simba wanacheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hii ina maana gani kitaalamu?
Kitaalam naweza kasema haukuwa wakati sahihi kutokana na malengo ya klabu ambako walipaswa kuelekea, kwa sababu tunafahamu kwa asilimia kubwa Zoran Maki ndo ametengeneza Simba ya msimu huu. Umezungumza kwamba wanakwenda kwenye michuano ya kimataifa katika mwezi huu, manake anatoka mwalimu ambaye alikuwa na CV kubwa kasifika, na anaondoka na hatujui mpaka sasa hivi anakwenda wapi, japokuwa tetesi ambazo zimekuwa zinazungumza. Lakini kitaalam manake sasa anayekuja mwalimu mwingine itamchukua muda naye kuweza kukaa kwenye kikosi cha Simba, kwa sababu licha ya yeye kukaa kwenye siku hizo zaidi ya 56, lakini bado hakupata ile chemistry nzuri ambayo wana Simba pengine wengi walikuwa wanategemea na kile ambacho walikuwa wanakihitaji kutoka kwa mwalimu huyu. Sasa kitaalam tunasema mwalimu anahitaji wiki zisizopungua 4 ili kuweza kutengeneza timu yake ikiwa kwenye shape nzuri, na yeye mwalimu anaweza kuzipata, lakini bado haikufanikiwa hii vile ambavyo pengine watu wengi walitamani kuona. Inawezekana mwalimu kama mwalimu alifanikiwa, lakini bado ukiangalia katika mechi za ligi walifanya vizuri, lakini pia mechi nyingine za kujipima umeona mwalimu akawa anaendelea kujaribu kujenga kikosi chake. Sio kwamba anaiacha Simba ikiwa imekamilika, bali ni kwamba Simba ambayo bado ilikuwa inajitafuta hii ikae katika maeneo gani wawe bora zaidi katika msimu huu. Sasa unakuja kuangalia history na rekodi za mwalimu mwenyewe. Kwanza nilielewa tangu mwanzoni kwa nini Simba waliingia mkataba wa mwaka mmoja na mwalimu huyu, kwa sababu malengo yao nakwambia nataka afike nusu finali, na wakaamini kwamba nusu finali wanaweza kafika, lakini kuna vitu vingi ambavyo sasa vinaweza kuwa vinasababisha pengine Simba kuweza kuingia mkataba wa muda mfupi mwaka mmoja na mwalimu Zoran Maki, sababu tunafahamu ni timu ambayo iko na pressure na mara zote wanaamini kwenye mafanikio ya muda mfupi na sio mafanikio ya muda mrefu. Sasa tunakuja kwenye project yao Simba, nini malengo yao ni nini katika michuano hii, maana yake ni kufika mbali zaidi. Kwa upande mwingine naweza kasema kwamba kufanya hivi mapema pengine kunaweza kukasaidia katika michuano ambayo wanaendelea, lakini wamechelewa kwa sababu wakati walionao na muda wenyewe bado ni muda mdogo sana. Kwa hiyo wana kazi ya kufanya, lakini pia rekodi zinaonyesha mwalimu huyu si mwalimu mkaaji sana kwenye vilabu vingi anafundisha. Yaani ni nadra kuona anadumu miaka miwili mitatu minne, mara nyingi mwaka mmoja miwili ameondoka, mwaka mmoja miaka miwili ameondoka. Kwa hiyo ni kile ambacho ni mwendelezo wa kile ambacho amekuwa nacho Zoran Maki kwenye timu mbalimbali ambazo amekuwa anapita huko, lakini naamini ni makubaliano ya pande zote mbili. Inawezekana mwalimu yeye ndo ameomba kuondoka kwenye klabu ya Simba, pengine Simba hawakuwa tayari kuweza kumruhusu mwalimu afanyaje, mwalimu aweze kuondoka. Kwa hiyo maana yake sasa kama mwanamke humtaki, haina sababu wewe kuendelea naye kuishi naye, na kama alikuwa analeta vitimbu vya hapa na pale na vitu kama hivyo hapo, lazima mkubaliane, mkae chini bwana, labda ndoa yenu mlikuwa kuna moja mbili tatu bwana, kila mtu achukue 50 zake. Ndicho ambacho nakiona kwa klabu ya Simba pamoja na Zoran. Inawezekana mwalimu yeye ndo ametaka kuondoka, kwa sababu ukiangalia taarifa pamoja na wasaidizi wake anaondoka, sababu tumeona Simba katika misimu kadhaa akifukuza walimu huko nyuma, anatoka yule ambaye alikuwepo kwenye anasimamia bench, lakini sasa hivi unaona na wasaidizi wake pia na wenyewe wameondoka. Kwa hiyo naamini kwamba inawezekana ikawa kuna mahala anakwenda na ameomba kuondoka na watu wake ambao amekuja nao katika usajili wake ambao alikuwa amefanyiwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo binafsi akasema kwamba mwalimu ndo anaweza kama amehitaji zaidi kuondoka, kwa sababu mpaka sasa hivi ukiangalia siwezi kusema amefeli au amefanikiwa, kwa sababu hatujaona kitu chochote ambacho amekifanya kikubwa zaidi katika michuano hii ama katika timu ya Simba mpaka sasa.
Ndio. Sure.
Pre-season ina maana gani hasa? Kocha aliyepeleka timu pre-season ameshindwa kuendelea na timu na ndiye ambaye anafahamu mbinu, michakato, lakini mbinu mbalimbali. Ameenda na timu Misri, ameenda na timu kwenye michuano hii ambayo alialikwa na Al Hilal. Ina maana gani sasa hii?
Haigarantii kwenda pre-season na timu kwamba unaweza kudumu, manake hata angeenda kwenye pre-season afu akawa anafanya matokeo mabaya huko, angepoteza mechi zake, probably angeweza kuondolewa tu. Simba na amini kwa maana club kama Simba sitaki kuamini kama mara nyingi huwa zinaamini zaidi kwenye maeneo ya pre-season, kwa sababu tumeona walimu wengi wamekuja wamekuta kikosi tayari kimekwisha kusukwa na wanaondoshwa, japokuwa kitaalam pre-season ina umuhimu mkubwa sana. Ina umuhimu mkubwa sana, na pre-season si bora pre-season tu, pre-season ambayo inakuwa imeshiba kwa maana ya mwezi mmoja mpaka wiki 6 huko, inakuwa imekamilika. Sasa mwalimu anayekuja, manake atakayekuja atakuwa na changamoto, atakuwa na changamoto ya kwanza naye kuanza kuingiza mbinu zake mpya kwa wachezaji, japokuwa tayari wamekwisha kufahamiana, lakini bado inafikirisha. Lakini mimi nitabaki kusimamia taarifa ya Simba ambayo imetoka kwamba ni makubaliano ya pande zote mbili, na naweza kaelekeza zaidi kwa mwalimu Zoran kwamba yeye ndo ameomba zaidi afanyaje aweze kuondoka kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sidhani kama Simba alikuwa tayari kuachana na mwalimu katika nyakati ambazo tulizo sasa. Hapa kuna vitu vingi. Inawezekana kama alikuwa tayari, manake yale ambayo alikuwa yanaendelea, kwa sababu tushaona mwalimu amekuwa anahusishwa na baadhi ya kuto kuwataka wachezaji kwenye timu kwa maana ya hawaendani na mfumo ambao amekuwa anafundisha, akitaka kwamba wachezaji wengine waweze kusajiliwa. Kwa hiyo inawezekana pia visababu sababu ambavyo vinaweza vikawepo, pengine wakaona sio mtu sahihi, kwa sababu tayari wakisha kutumia gharama ya kuweza kuwasajili watu na mwalimu, dirisha limekwisha kufungwa, unasema wachezaji wanifai, manake inakuwa inafikirisha kidogo. Sasa tunafanyaje kati ndio rasilimali ambazo umezikuta ama rasilimali ambazo zipo? Kwa hiyo ni mtihani, kwa sababu kuna vitu vingi wanapenda kuvikosa, lakini uzuri ni kwao kwamba bado ni mapema, ligi ndo kwanza, raundi ya tatu tunaiendea. Lakini pia mbaya zaidi katika mchuano wa kimataifa wanapaswa kumpata mwalimu haraka iwezekanavyo. Kwa CV za Zoran zilikuwa kubwa sana, maanake wanahitaji tena kupata CV kubwa zaidi. Sasa ni mwalimu gani ambaye atakuja? Maanake cabinet ya Simba, uongozi wa Simba chini ya Barbara CEO, lazima waangalie wanampata mwalimu gani ambaye itakuwa ni rahisi yeye kuweza kukubalika zaidi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ni sahihi Norbert Hongoli. Sasa Waarabu naona kama wametuwin sana kwenye ligi yetu. Kila ambacho wamekuwa kikihitaji wamekuwa kikipata. Wamehitaji wachezaji, wamemchukua Louis Miquissone, wamemhitaji Chama walimchukua, lakini wamehitaji kocha kwa mlungula na fedha ndefu inayotajwa kwa taarifa nilizonazo za ndani kwamba kocha huyo pamoja na wenzake wasaidizi, kwa maana yule msaidizi wake pamoja na kocha makipa, wote wanakwenda Al Ittihad nchini Misri. Wametuwezea wapi hawa?
Uwekezaji ndicho ambacho naweza kukizungumza. Fida Club ni ngumu sana kuwazuia wachezaji, yani kuzuia watu wanavyokuwa na jambo lao kutaka kitu fulani kifanikiwe. Mfano mzuri umetaja kina Chama, kina Miquissone, lakini kumbuka Simba ameshindwa dili dhidi ya RS Berkane kwa Victoria Nedeba, sio? Ni Mwarabu huyo alimwaga mpunga mrefu. Wao wanakwenda straight moja kwa moja kwamba tunataka kitu fulani, tunakipata kwa sababu tuna uchumi mkubwa kwa maana ya fedha, muscles wanazo hizo. Lakini pia vilabu vyetu sometimes imekuwa ni kama njia. Mfano klabu kama ya Simba, huwezi ona kocha wa Simba anatoka Simba afu anaenda kosa timu, ni ngumu. Yaani mwalimu amefundisha Simba katika miaka hii mitano hivi karibuni, eti afu anatoka hapa anakwenda anakosa timu. Ni ngumu na ni nadra kuona. Lakini ukiona anatoka mwalimu, ujue anakwenda anakwenda kwenye vilabu vikubwa zaidi. Mfano mzuri ndugu yangu alitoka hapa
Van der Broek anaenda FAR Rabat ya Morocco.
Seven, yes, ameenda FAR Rabat, sasa hivi yuko Uarabuni tena nadhani, kwenye falme za Kiarabu, sio? Yupo huko.
Yes, ambako pia ameenda Livingstone.
Yes, lakini pia kwa kumbukumbu za hivi karibuni, nani mwalimu gani mwingine alitoka? Of course Aussems alikwenda Kenya nadhani, lakini pia mwalimu gani mwingine?
Darosa Gomez.
Yes, Gomes Darosa alikwenda timu ya taifa kufundisha Mauritania, sio? Na kwenye michuano mikubwa CHAN.
Yeah.
Kwa hiyo inakuonyesha kwamba klabu kwa malevel ya klabu ambayo Simba amefikia kwamba ni rahisi pia hata kwa timu nyingine kuona kwamba amefundisha wapi na mafanikio ameyapatia wapi. Japokuwa kwa mwalimu kama Zoran siwezi kusema kwamba pengine ameonekana kwenye klabu ya Simba, hapana, kwa sababu tayari alikuwa na CV ambayo amekwisha kufundisha vilabu huko nchini Angola, nchini Morocco na nchi nyinginezo ambazo amekwenda. Tumemshuhudia kwenye mechi mbili za mashindano peke yake kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni ngumu kusema kwamba pengine alikuwa na mafanikio makubwa zaidi katika vilabu vingine ambavyo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu hatujaona ukiachana na mechi za pre-season ambazo amecheza, lakini historia inaweza kana ndio imembeba mwalimu Zoran Maki. Lakini pia kwa namna ya nchi ambazo anakwenda pengine tayari kwake imekuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu alikwisha kufanya kazi huko katika nchi za Kiarabu. Kwa hiyo ni tofauti na mazingira yetu, pressure ambayo inakopoa, kwa sababu moja ya vitu ambavyo naweza kusema kwamba mashabiki wengi wa Simba ukiwauliza pengine hata usajili wa baadhi ya wachezaji ambao wamefanyika kwa klabu ya Simba, lakini pia namna ambavyo wameona timu yao inachezwa na hata zile taarifa ambazo walikuwa wanasema Chama hatakiwi na mwalimu, vitu kama hivyo hapo, na tayari mashabiki wa Simba wanajua timu yao ni timu ya aina gani. Kwa hiyo inawezekana kwake ameangalia mazingira zaidi, lakini pia licha ya umate kwake naamini mazingira yanaweza kuwa na mfeva zaidi kuliko huko ambako alikuwepo. Ni ngumu kupata ofa kutoka kwa Waarabu, lakini pia urahisi wa yeye kuweza kufika karibu na nchi yake ama ukaribu na bara ambayo anatokea, tofauti na huku katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Ndio, Norbert, tumalizie labda mwishoni mwishoni kabisa. Norbert, tunafahamu mtoto wa nyumbani, mchezaji aliyecheza kwa muda mrefu pia katika klabu ya Simba, amehudumu kwa muda mrefu kama kocha msaidizi, ndiye anayebakia kama kaimu kocha mkuu Seleman Matola, mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba, kapteni wa kikosi ambacho kilifanya vizuri sana katika michuano ya kimataifa katika miaka hiyo 2003 kama sikosei.
Naam.
Matola anabaki kwenye benchi la ufundi, mchezo unaofuata dhidi ya KMC na michezo mingine kabla ya Simba kumpata kocha mkuu. Unaona nini hasa kwenye benchi la ufundi la Simba ambako Matola amekuwa habanduki pindi ambako anabanduka wengine?
Moja ya vitu ambavyo nadhani Simba wanaendelea kulishikilia basi ni kubaki na Suleiman Matola. Mara kadhaa mashabiki walianikiza sana kwamba Matola pengine ndo shida kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na wanapaswa aondoke na yeye, kwamba kwa nini makocha wanakuja afu anabaki. Lakini ukiangalia kwa asilimia kubwa benchi lote la Simba ukimtoa Patrick Rweyemamu, kwa asilimia kubwa wanaobakia ni wageni. Sio, unaelewa eh? Suleiman Matola ni miongoni mwa wachezaji ambao wanajua tamaduni, yaani makocha wanajua tamaduni za klabu ya Simba na anajua nini Simba wanataka, lakini pia ni kiunganishi kizuri kati ya uongozi na timu ukiachana na benchi la ufundi. Kwa hiyo huwa inawachelea sana klabu ya Simba kuweza kumuondoa huyu mtu, sababu viongozi wanajua umuhimu wa kocha Suleiman Matola. Alikuja pale Hitima na Henry, alikuwepo Diego Gomes da Rosa, alifanya kazi watatu, wote wameondoka, mbaki Matola peke yake. This time around pia amekuja na kocha msaidizi Mr. Zoran, lakini Matola bado ndiye akobaki. Kwa nini sasa? Nyakati kama hizi ngumu, Matola ndo anakuwa mkombozi kutoka ng'ambo pengine. Sasa mkombozi wa Simba katika nyakati kama hizo, sababu okay, benchi la ufundi linaondoka, maana yake sasa ungetegemea nani anakwenda kukinoa klabu katika nyakati ambazo ipo taarifa leo inatoka, kesho klabu ina mchezo. Kwa hiyo bado ni mwalimu ambaye mimi binafsi namwamini kutokana na kile ambacho amekuwa nacho, na ametuonyesha pia hata kwenye mechi za kumaliza msimu uliopita, kwa sababu wakati Simba imechana na aliyekuwa kocha wao, unaona Matola ndo alikwenda kuongoza gurudumu na hakufanya vibaya, alifanya vizuri. Kwa hiyo sina mashaka na Suleiman Matola kwa sababu ni mwalimu ambaye anajua vyema ligi ya Tanzania, lakini pia ishaifanya vizuri kwenye ligi ya Tanzania, anafahamu pia ligi soka Tanzania linakuaje akiwa mchezaji, lakini pia kama kocha amefundisha Lipuli, amekwisha fainali kwenye kombe la FA, lakini pia alifundisha Polisi Tanzania na vilabu vinginevyo kama Geita kipindi hicho. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ana experience, anajua soka la Tanzania, anajua mahitaji ya soka la Tanzania ni yapi, na mwalimu ambaye anazisha falsafa za klabu za Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwenye ligi ya ndani binafsi sina changamoto na Suleiman Matola sababu klabu inambeba, wachezaji wanambeba, lakini Simba wanapaswa kufanya jambo la haraka zaidi kumpata mwalimu katika kuelekea katika safari yao ya kimataifa. Naamini katika mchakato huu ambao umebakia hizi wiki moja nadhani hadi tarehe 10 huko tarehe 10 na kitu watakuwa na mechi ya kimataifa. Wanapaswa kufanya mchakato mapema iwezekanavyo ili waweze kumpata mwalimu ambaye anakwenda kufundisha kikosi hicho katika medani za kimataifa. All in all, Matola binafsi naona ni mwalimu mzuri na anawafaa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama msaidizi, lakini pia tunategemea kuona naye mwisho wa siku anapewa timu kama chief coach na sio assistant coach kama ambavyo tumeona siku zote ilikuwa inatokea kwa mwalimu Suleiman Matola. Lakini
Bana, ni kushukuru sana Norbert Hongoli kwa details ambazo umezizungumza. Niwakumbushe watu tu kwamba kwenye ligi yetu ya NBC tunayo makocha ama tulikuwa na makocha 16 mpaka hivi sasa wawili vichwa vimeliwa, akiwemo Zaron Maki kutoka Simba, lakini Abdul Hamid Molani kutoka Azam. Waliobakia hivi sasa ni Nasreddine Mohamed Nabi, Fred Minziro, Eric Hitimana kutoka KMC, Harun Janza kutoka Namungo, Jocelyn Sharif kutoka Polisi, Abdallah Mubiru kutoka Mbeya City, Patrick Odhiambo kutoka Prison pamoja na Hans Van Pluijm kutoka Singida United. Sasa bana, Norbert, mimi ni kushukuru sana na niseme kwamba siku zaidi ya 50 zimemtosha Zaron Maki. Tusubiri Simba watamtangaza kocha aina gani, kwa sababu amesema juhudi za haraka iwezekanavyo atatangazwa kocha mwingine mpya.
Shukrani sana Kelvin Novat.
Pamoja.